Msanii ALIKIBA amethibitisha rasmi kuondoka kwa wasanii wake wawili ambao ni CHEED pamoja na KILLY, na haya ameyazungumza kwenye 101 interview na mtangazaji wa Clouds Soudy Brown, ambapo alikuwa akifanya mahojiano usiku wa kuamkia leo. Kwenye mahojiano hayo ALIKIBA amefunguka baadhi ya mambo, ambapo ameeleza jinsi ambavyo wasanii hao walimfuata usiku wa manane kumuaga, na yeye bila kinyongo aliwaruhusu, akasema haina shida. Na ndipo masaa mawili baadaye aliposhangaa kuona wameshaposti tayari ya kwamba hawapo tena King's Music. Pamoja na hayo, ALIKIBA amegusia jinsi ambavyo alitumia gharama kubwa sana kwenye kuwajenga kimuziki, na amedai kwamba amefanya kama sadaka, kwani hatodai. Na kuhusu kazi zao kuendelea kuzicheza sehemu nyingine, amesema haina shida, wanaweza wakacheza, japo ni swala ambalo management watalikaa na kulizungumza zaidi. Mpaka sasa ALIKIBA ameongelea vizuri na kusema ataendelea kuwasupport na kuwatakia kila laheri, lakini pia ameendelea kugusia uhusiano aliokuwa nao awali na wasanii hao, ambapo amesisitiza kwamba walikuwa ni kama wadogo zake, hivyo hawakuwa na mikataba yoyote ya kufanya nao kazi, kwa walikuwa wanaishi nao kama ndugu tu. Hasa mimi nayo sehemu ya interview ambayo ALIKIBA aliifanya jana akizungumza kuhusiana na hili. Tazama hapa uweze kushuhudia au kusikia kile ambacho ALIKIBA alikieleza kuhusiana na kuondoka kwa wasanii hawa.
Sasa hivi Kings imebaki wasanii watatu, wawili wameshatoka.
Keituga,
Imebaki Tuga, Tommy na Kenny the Don vile vile Abdukiba naye wanne.
Tommy Flavour pamoja na Abdukiba na Kenny the Don.
Abdukiba namsahau kwa sababu unajua Abdukiba kama yuko out of King's Music, kama yuko ndani ya King's Music hivyo yani.
Wanne. Kama anajitegemea hivi, kama nini, kama nini, kama nini hivi.
Lakini tuko naye.
Umezungumza na hawa wasanii ambao wamebaki baada ya wale kujitoa?
Sijazungumza nao kwa sababu si, yani unajua sisi sote tumekuwa frustrated, yani tumekuwa surprised inamaanisha, na vile vile walivyosikia kwamba wenzao wamejitoa pia waanze ku japokuwa ya kila mtu ana nafasi yake, na kama nilivyosema mwanzo chuo Kings ni kama chuo, unaelewa, mtu anapojiona ametosheka anaweza kaenda, na wao pia wametoka kama hivyo ya, lakini sio kwamba wao wanashindwa kusema no, naelewa kitu gani kimetokea, kwa sababu tunaishi kama family. Yeah, hivyo.
Walishawahi labda kukufuata?